Wachache watakaopata nguo basi kwa utaratibu ambao nyinyi mtaweza kuona, lakini tumekuja na kilo 550 za unga wa sembe. Awali nilikuja na kilo 200, leo nimekuja na kilo mia ngapi? 550 za nini? Za sembe. Ni kidogo, lakini kitawasaidia hata kama ni siku mbili. Sawa ndugu zanguni? Mimi ni mwanafamilia mwenzenu, kaka yenu, mdogo wenu, mtoto wenu. Nilipokuja tarehe 3 nilikuja kuona mazingira mnayo yaishi ama namna ambavyo mliweza kupata hii kadhia ya mafuriko. Japo nilikuja nikiwa na kama kilo 200 za unga wa sembe, lakini niliguswa sana nilipokuja kukuta mazingira haya, na naifahamu Mbingama kule mlikokuwa mnaishi. Fiki ndugu jamaa, kuwaeleza kadhia ambayo mmeipata nyinyi watu wa Mbingama Isele hapa Mlenge, ili ni lazimu tena kwenda kufikiri kile kidogo nilichotoa niweze kufikiri zaidi tena ni nini kidogo kingine naweza nikakileta ili tuendelee kusaidiana kama ndugu, kama jamii moja, kwa sababu matatizo yanapotokea haya tunaamini yanaweza kuwa ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Nilisema matatizo yanapotokea usiwaze kwa nini yametokea, bali tafuta namna ya kukabiliana nayo. Inaweza kuwa Mungu amefanya makusudi, ama kilichoweza kutokea kututoa Mbingama kuja mahala hapa tulipo leo tukawa salama na hakuna mtu aliyepoteza maisha.